Naam, hujambo mtazamaji, na kukaribisha katika mfululizo wa vipindi vinavyokupa nafasi adhimu ya kukifahamu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Leo tutajikita katika ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi ya afya. Hii ni ndaki muhimu iliyobeba majaliwa ya chuo chenyewe kwenye upande wa tiba ya wanyama, lakini inavuka mipaka hadi kugusa tiba za binadamu na ni hazina kubwa ya nchi. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, karibu tuwe sote.
Kilimo, mifugo,
Katika ndaki hii tutashuhudia hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama nchini, lakini tutashuhudia uwekezaji katika maabara za kipekee ambazo ni fahari kubwa katika utambuzi mbalimbali. Karibu.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama, unazungumzia SUA.
Kwanza tunakutana na rasi wa ndaki hii ya tiba ya wanyama na sayansi ya afya. Anatupitisha kwenye historia na uwekezaji uliopo hapa.
Mabadiliko ya chuo yalifanyika kuunda hizi rasi na hii ikawa ni mojawapo kwamba rasi ndaki tarajiwa kwenye Chuo Kikuu cha Sokoine, na imeenda hivyo mpaka mwaka 2020, lakini kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2020 imekuwa ndaki kamili ya tiba ya wanyama na sayansi za afya.
Lakini mpaka sasa kwa namna gani ndaki hii imekuwa muhimu kwa taifa na kozi gani zinapatikana katika ndaki hii?
Hii ndaki ina idara tano. Ina idara tano. Ina idara ya anatomia na patholojia ikiwa ni ya kwanza, alafu ina idara ya fiziolojia, biokemia na farmakolojia, alafu ina idara ya microbiolojia, parasitolojia pamoja na biotechnology ikiwa ni ya tatu. Ya nne ni idara ya medicine pamoja na public health, afya za jamii. Alafu inakuja ya tano, idara ya upasuaji na uzalishaji. Hii ndaki inatoa shahada za awali na stashahada za awali, na inatoa vile vile shahada za juu, uzamivu na uzamili.
Hapa ndipo penye hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama. Hospitali hii ndipo rufaa zote za matibabu ya wanyama hufanyika na hapa hutibiwa kwa umakini, na chuo kimefanya uwekezaji mkubwa wa kuvutia.
Kwa sababu sisi ndio chuo kikuu pekee yake katika hii nchi ambacho tunatoa mafunzo ya tiba ya wanyama, yani veterinary medicine. Kwa hiyo tulipata bahati sisi ya kuwa na hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama ambayo tunaitumia kwa ajili ya mafunzo, lakini na kutoa huduma kwa jamii, ambayo na matumaini nyinyi mtaitembelea, mtaona na kuwaonyesha Watanzania kipi kinaendelea kwenye hiyo hospitali. Hiyo hospitali ina wataalamu wabobezi katika kila aina ya utibabu wa wanyama wote, wanyama wa kufugwa, lakini vile vile na wanyama pori. Kwa hiyo ukienda kwenye hii hospitali yetu, ukizungumzia x-ray utaikuta, ultrasound ipo, vifaa vya upasuaji vipo, lakini vile vile tuko na vitanda ambavyo tunalaza wagonjwa wetu, kwa sababu watu wengi hawafahamu kwamba wanyama hutibiwa na wao vile vile hulazwa. Kwa hiyo tuna kliniki yetu ya kulaza wagonjwa na tuna sehemu ambayo ni ya wagonjwa wa nje wanaokuja kutibiwa na kuondoka. Na kwa kweli inatoa huduma nzuri kwa jamii, lakini kikubwa kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo wale wanaotaka kusoma veterinary medicine ni waase wa Tanzania, usitafute chuo cha nje au cha wapi, njoo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Ni kwa namna gani hospitali hii imekuwa nguzo muhimu kwa chuo, lakini kwa nchi katika matibabu ya wanyama?
Tunashukuru tunayo hospitali hiyo kama nilivyosema, pamoja na kufundisha, lakini kama inatokea tatizo kubwa bado inaitwa kwa ajili ya kutoa ushauri na matibabu. Na hasa nimekuambia, kwa mfano kunatokea ugonjwa mzito kule kwa Tawiri au wapi, hizo national park tutakwenda. Lakini sio hivyo tu, hata kwa mtu mmoja mmoja kama kunatokea tatizo bado huwa tunaitwa, tunakwenda. Tumejiwekeza, utakwenda kuona kwa macho, lakini tumejiwekeza vizuri.
Kwamba tuna vifaa vya kisasa vya kufanyia diagnosis. Tuna mfano mashine ya mionzi ya kisasa kabisa tunayo, lakini vile vile tuna ultrasound ambayo unaweza kuangalia kwamba kwa mnyama na tatizo gani. Lakini vile vile tuna maabara ambayo inaweza ikachunguza kama tatizo ni kubwa, bado tuna maabara zetu kubwa ambako tunaweza kupeleka huko na kusaidia.
Na sasa tupige hatua kuingia ndani ya hospitali yenyewe, na hapa tunakutana na wanafunzi wa miaka tofauti wa ndani na wengine waliovuka mipaka kutoka nchi zao kuja hapa kujifunza, wakiwa katika mafunzo kwa vitendo.
Hapa ni wanafunzi wa mwaka wa tano wanaosomea tiba ya udaktari wa tiba ya mifugo. Na kwa hiyo wanamaliza sasa, wanakwenda mitaani, na kwa hiyo wanafanya operesheni ya mnyama. Huyu ni mbwa dume ambaye wanamtoa kizazi, wanazuia asiendelee kuzaa. Hii ni moja ya kazi ambayo tunafanya kwa sababu kumekuwa na muongezeko mkubwa wa idadi ya mbwa mitaani, na kwa hiyo jinsi ya kuwatunza inashindikana, na wasipotunzwa vizuri wanaenda kuuma watoto na kusababisha ugonjwa wa kichaa cha mbwa mitaani.
SUA, for me, is one of the best schools for veterinary medicine because this is the last year, this is our fifth year, we are done. I think I can proudly say I can be there out in the world performing anything that I've learned in school. The practicals, they are really helping because mostly we deal with the practical stuff. So those are the major things that help us, and they are the ones that we will be doing outside there. Whatever they have given us is enough.
Katika kitengo hiki tuna vifaa vya mionzi. Hapa tunayo ultrasound, lakini kuna chumba kinachofuata tuna x-ray. Kwa hiyo tunatumia hasa hizi kwa ajili ya kufundisha wanafunzi, lakini pia katika utambuzi wa magonjwa mbalimbali ya wanyama hasa kwa ndani. Kwa mfano hapa mmekuta kuna kifaa hiki ultrasound, lakini pia na hii ni hiyo hiyo ultrasound, mionzi tunaita mionzi rafiki ambayo haina madhara, lakini tunayo hii ambayo ni portable. Kwa hiyo tukiwa na wanyama ambao wanaletwa kwetu hapa clinic huwa tunatumia hii mashine kubwa, lakini wale ambao tunawafuata hasa kama wanyama wakubwa huwa tunabeba vifaa vyetu kama hiki mnachokiona. Kwa hiyo mara nyingi kama tunataka kujua kama kuna magonjwa ama kuna kitu chochote kipo ndani ya mwili, ndani ya kifua ama ndani ya tumbo, huwa tunatumia hivi vifaa na kujua. Mfano kama tunataka kujua kuna kansa au kuna vivimbe ambavyo sio kansa ama kuna vitu vimeingia kama mawe hasa hasa kwenye upande wa kibofu, lakini kujua yale maumbile yapo sawa, lakini kama mifumo ile ndani inafanya kazi vizuri kama moyo, mifumo ya damu. Lakini tukitaka kuchukua sampuli mbalimbali tunaweza tukatumia hivi vifaa vikatuonyesha, ili tusije tukaharibu zile ogani ambazo ziko ndani. Lakini pia huwa tunawafundisha sana wanafunzi katika kutambua mimba, kutambua kama wana watoto wangapi, lini watapata wale watoto, lakini kujua jinsia kwamba huyu atazaliwa na jinsia gani. Kwa hiyo tunaangalia mfano kama hapa, ukiangalia hapa tuna ili ini. Kwa mfano kama kuna tatizo hapa tunaweza tukajua kutokana na umbile, ili umbile lake likoje. Kwa hiyo tunaweza tukajua kama kuna uvimbe hapa ndani pia tunaweza tukaona. Sasa ukitumia mashine hii inaenda ndani zaidi, inaweza katuonyesha hadi mishipa ya damu ilivyopita. Kwa mfano kuna hivi vivimbe ambavyo ndani inaweza kuwa nyingine kina kansa, kingine hakina kansa. Tunaweza tukatofautisha kwa kutumia kuna kitu tunaita Doppler ambayo kinaonyesha ile tofauti ya hivyo vitu viwili.
Tulijifunza tukiwa mwaka wa tatu jinsi gani tunaweza tukaperform ultrasound katika mnyama, na hii imetusaidia sana. Kama hivi tumetoka field, kuna sehemu nyingine ambazo tumeenda kulikuwa kuna vifaa kama hivi, na hivyo ilikuwa rahisi sisi kuendelea kucope na vile ambavyo tumevikuta. Tumevitumia, tunafanya pia diagnosis ya magonjwa. Uhusiano umekuwa mkubwa sana na unamsaidia mwanafunzi kwa sababu pengine mwalimu anakuja tu darasani na zile picha labda tu kwenye kitabu atakuonesha labda 1 2 3, ila sio kama ameingia na wewe kabisa katika practical wewe kuiona.
Ila kupitia hivi vifaa basi imetuongezea sisi zaidi. Tunakuja kabisa hapa, mnyama kabisa anakuwepo, mwalimu ni huyu hapa anakuonesha, jamani, ukiona huu mwanga umekuwa angavu sana, huu ni mfupa. Sawa sawa, unajua ni mfupa. Hichi kitu kimekuwa ni cheusi sana. Organ yote ambayo ina maji maji ndani ya mnyama, ukifanyia ultrasound lazima itakuonesha ule mwanga mweusi. Kwa hiyo anything ambacho kinakuwa ni tofauti na pale, unagundua kabisa kuna tofauti.
Naam, ndani ya ndaki hii zipo maabara mbalimbali ambazo wanafunzi hujifunza kwa vitendo, ikiwemo kufanya upasuaji wa wanyama kwa uhalisia, huku wengine wakiwa katika maabara za uchunguzi ambapo ama kwa hakika hupata elimu ya uhalisia kumfahamu mnyama kinaga ubaga.
Katika holi hili ni holi la anatomy kwa ajili ya wanafunzi kufanya dissection kwa ajili ya upasuaji, kwa sababu wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanapokuja chuoni wanaosoma masomo yanayohusiana na udaktari wa mifugo, of course pia na wale wanaosoma sayansi ya wanyama, wanaosoma malisho, na wale walimu pia wanaosoma wanao specialize biology, huwa wanakuja hapo kujifunza kuhusu mfumo wa wanyama, anatomy ya wanyama. Kwa hiyo wanafanya upasuaji kujua misuli mbalimbali, wanasoma pia mifupa mbalimbali, wanasoma joint mbalimbali za wanyama mbalimbali katika holi hili. Wanafunzi wanaojifunza habari ya afya ya wanyama. Kwa wanafunzi wote wanaosoma veterinary, wanafunzi wote wanaosoma animal science, wanaosoma range, lazima wajifunze kwanza kumjua mnyama alivyoumbika yeye mwenyewe. Na tunawafunza wanyama wa aina mbalimbali. Tunafunza ng'ombe, mbuzi, kondoo, tunawafunza kuhusu nguruwe, wanyama pori pia, baadhi mbwa, paka wanajifunza, kuku pia, kwa maumbile yao wanajifunza yote yale, kwa sababu ndio kozi ya msingi katika kujua mwenendo mzima wanapoenda kutoka. Kwa mfano, hao wanafunzi wa veterinary ambao baadaye watakuja kuwa madaktari, hawa lazima wajue kwa undani zaidi kuliko hawa wengine, kimoja baada ya kingine. Kama ni mfupa wajue kila kipande chake, ili hata kama amevunjika mbele ya safari atajua kwamba kipande fulani kimevunjika na akiunge vipi anapofanya matibabu, anapofika kwenye madarasa ya juu zaidi.
Hapa tuko tunasoma mifupa, yani anatomy ya wanyama, ili tuweze kujua organization mnyama wetu amekaaje, ili tuweze kutambua either kama amepata fracture, amevunjika mahali, namna gani ya kujua mfupa ni mfupa mguu wa nyuma au ni mfupa mguu wa mbele, namna gani nitautibu. Inasaidia sisi sana kuweza kumjua mnyama kwa undani. Tunamjua mnyama kwa undani kabisa, tunaweza kujua kabisa ni ile mnyama wetu amekuwa katika mfumo gani, ili kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo tunaweza kuzitatua kama ana changamoto au kuna shida yoyote.
Inatusaidia kwa sababu ukiambiwa tu kwa nadharia kwamba mnyama usimchome sindano eneo fulani, ni vigumu mpaka huo umeona ile eneo lilivyo. Ukiambiwa kwamba bwana, hapa kuna nevu au msuli umepita hapa au mshipa wa damu umepita hapa, hutakiwi kuchoma hapa, hutakiwi kufanya hivi, ni tofauti na ukiwa umeona halisi. Kwa hiyo unavyoona halisia inakusaidia kuona ile picha halisi hata baada ya miaka 10, 20, 30, kitu hiki hakiwezi kutoka kwenye kichwa chako.
Hizi wanaita hadubini za kisasa ambazo ni mpya kabisa na wanafunzi wanaweza kaangalia, lakini pia tuna hadubini ya kujifundishia ya pamoja kwamba wanafunzi wanaweza kaangalia kupitia hadubini ile pale, wote wakawa wanajifunza kwa pamoja kabla hawajaenda kwenye hizi hadubini zao za mtu binafsi. Maabara hii inasaidia kwenye utambuzi wa vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali kama bakteria kutoka kwa wanyama na pia kutafuta tiba mbadala kwa kufanya upembuzi yakinifu wa dawa ambazo zinaweza zikamsaidia mnyama. Lakini pia tunahusika na utafiti mbalimbali wa upande zote za wanyama na binadamu pia.
Kwa vifaa ambavyo tumepatiwa, tunajifunza kwa vitendo zaidi namna ya kuweza kuchunguza na kuwapata wadudu ambao hatuwezi kuwaona kwa macho. Kwa hiyo inatusaidia sisi tunapokuwa kwenye vitendo, tunapata vitu vingi ambavyo tunapoenda nje, hasa kwenye jamii, tunakuwa na uwezo wa kuvitumia. Nashukuru niliweza kupata nafasi ya kujiunga hapa na kupata hii shahada ambayo naichukua. Ndoto yangu inaelekea kutimia kwa sababu kila ambacho nilikuwa natamani kukipata nakipata, na ni kwa vitendo zaidi.
Hapa utakutana na maabara maalum ambazo huchunguza vimelea mbalimbali. Licha ya kuwepo maabara hizi hapa, utakutana na gari maalum ambalo ni maabara inayotembea. Hii huzunguka kote nchini na kufika mahali penye uhitaji wa uchukuaji wa sampuli moja kwa moja na kufanyia kazi kutoka huko kwa haraka. Hii ni miongoni mwa maabara zinazosaidia mno katika uhitaji wa nchi, hasa katika mazingira ya usasa.
Mwaka 2022 mwezi wa 7 kulitokea mlipuko wa ugonjwa ambao watu walitoka damu puani na walitapika damu huko Ruangwa, Lindi, na baadaye iligundulika kwamba huu ni ugonjwa wa mgunda. Juzi juzi hapa mwezi wa 3 mwaka 2023 kuna ugonjwa ambao pia ulikuwa haujulikani ulitokea kule Bukoba, mkoa wa Kagera, na baadaye ilitangazwa na waziri wa afya kwamba ugonjwa ule ulikuwa ni wa Marburg. Sasa nini kinapelekea serikali au wataalamu wajue kwamba ni ugonjwa fulani? Ni mifumo ya utendanishi iliyotengenezwa. Sasa mifumo yetu ya utendanishi imeenda mbali zaidi kwa sababu unaweza ukawa unatendanisha kitu unachokifahamu. Kwa mfano, unaenda hospitalini unasema ninajisikia homa. Kwa hiyo daktari moja kwa moja atasema kwa homa hii na jinsi ulivyojielezea inaweza ikawa malaria. Kwa hiyo tupime malaria. Kwa homa hii na jinsi inavyojirudia na kwa sababu umekunywa vidonge vya malaria hujapona, inaweza ikawa malaria sugu, lakini kabla hatujaangalia usugu wa malaria, labda tukupime ugonjwa wa kutupa mimba ambao unajulikana kama Brucella. Na hatimaye wakikupima wanakuambia wewe bana, una Brucella au homa hii ni ya malaria au homa hii ni ya homa ya matumbo au typhoid. Lakini sasa kuna njia nyingine pia, unaweza ukaenda unaumwa unahangaika, lakini katika kuangalia kitu kimoja kimoja hivi vimefika 10, 10 na ngapi, ugonjwa hauonekani. Sasa badala ya kukimbilia kusema umelogwa, kuna mitambo sasa ambayo tunayo, ambayo kuna teknolojia mpya ambayo inaitwa Next Generation Sequencing, uchambuzi wa vinasaba ambao unaweza ukabaini vijidudu vinavyosababisha ugonjwa bila ya wewe kufahamu ni nini kinachosababisha. Ni kama vile nilivyosema kule Bukoba kwamba baada ya kutendanisha unajua ni Marburg, ni ugonjwa wa Marburg, au kule Ruangwa unajua kwamba ugonjwa huu ni mgunda, au katika mifugo unajua hii ni homa ya nguruwe na kadhalika. Hapa nimeshika moja ya mtambo huo unaoweza kuchambua vinasaba. Mitambo hii uzuri wake, kwa mfano hiki nilichokishika kinatumia teknolojia inaitwa Oxford Nanopore, kwa maana kwamba kinachambua vile vinasaba na kama unavyoona hapa kinapata umeme. Umeme wangu ninautoa kwenye betri ya gari, kwa maana kwamba unaweza ukaenda sehemu ambayo tukio lipo na ukawa na power bank hii ya simu na ukaweza kuendelea kuchambua vinasaba na baadaye kusema kwamba ugonjwa vijidudu vinavyosababisha ugonjwa fulani ni kitu fulani. Kwa lengo letu ni kuweza kubaini ule ugonjwa ndani ya masaa 72 yasizidi, ili kuzuia ule ugonjwa kutosambaa. Baada ya kufanya hiyo kazi huko katika jamii ambako ugonjwa umetokea, kwa hiyo tunakuwa na kifaa kama hiki, lakini pia kuna uchambuzi wa vinasaba, kuna kifaa kingine kile pale ambacho nacho kinatumia betri. Ndio unaweza sasa ukarudi kwenye maabara ukatumia mitambo mikubwa ambayo utaikuta. Na mitambo mingine pia imeendelea kuwa midogo midogo zaidi. Kwa mfano hii iSeq 100 ambayo ni inatumia teknolojia ya Illumina, nayo ina uwezo huo wa kuchambua vinasaba. Kwa hiyo kwa vifaa hivi ambavyo tunavyo kwa sasa hivi na ambavyo serikali imetupatia ufadhili kuweza kuvinunua kwa ajili ya kufundishia, lakini pia kwa ajili ya kutatua matatizo yanayoweza kujitokeza hapa na pale, tumepata sasa ule uwezo wa kuweza kubaini haya magonjwa katika kipindi kifupi sana, na hivyo kupunguza gharama ya kudhibiti haya magonjwa. Unaweza ukasema labda huu ni utani, lakini sio utani. Kwa mfano wanasayansi wanasema kwamba, wanazuoni wanaonyesha kwamba kwa mfano ugonjwa wa uviko 19 ungeweza kutambulika na kujulikana ndani ya siku chache kabla watu hawajaanza kusafiri katika hii dunia, tungeepukana na janga la uviko 19. Na kama unavyotambua sasa hivi binadamu wanasafiri sana. Kwa unapopoteza masaa 24 kutosema kwamba ni kitu fulani na kutobaini ni kitu fulani, utajikuta kwamba msafiri mmoja ametoka hapa Tanzania ameenda Guangzhou huko China, ameenda Marekani, ameshafika. Kwa hiyo unakuwa au Marekani anakuja Afrika, kwa sababu sio lazima iwe kutoka Afrika kwenda Ulaya au Marekani. Inaweza kawa pia mgonjwa ametoka Marekani amekuja huku kwetu. Kwa hiyo tuwe na uwezo ule wa kubaini kwamba ni nini kinasababisha huo ugonjwa, na tukishafahamu unakuwa umeshamfahamu adui. Kwa hiyo unaandaa sasa mbinu ambazo unazitumia katika kumdhibiti.
Kwa sasa tupo katika sehemu inayofanya tafiti na kutoa majibu yanayohusiana na magonjwa kwa wanyama wa kufugwa na wanyamapori na pia kwa viumbe hai vya majini kutokana na visababishi vya magonjwa au vinavyodhuru afya za binadamu au walaji wa mazao yetu kutokana na visababishi ambavyo si vimelea vya kuoteshwa. Tunatumia njia za kutenganisha vilivyopo katika sumu kuweza kuitambua. Kwa Kiingereza tunaita separation techniques, na sana sana tunatumia chromatographic methods. Kwa hiyo kwa sasa hapa hiki ni chumba maalum ambacho tuna mashine inayotumia pressure kubwa tunaita high performance liquid chromatography, na mashine yenyewe inaitwa HPLC, high performance liquid chromatography machine.
Hapa ni utaalamu wa kisasa. TEHAMA ni msingi mkubwa wa haya, ambapo tayari wataalamu wa mifumo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA wamefanya ubunifu mkubwa katika kusaidia masuala ya nchi, ikiwemo mfumo wa usajili wa wasafiri unaotumiwa katika viwanja vyote na hasa wakati wa ugonjwa wa Uviko 19, pamoja na mfumo wa taarifa za maafa ambao sasa hutumia akili bandia, ambapo tayari umewasilishwa ofisi ya Waziri Mkuu na punde tu taarifa za matumizi rasmi zitawekwa bayana.
Afya Data ni mfumo ambao tumeutengeneza hapa Asasi kwa ajili ya kufuatilia na kuripoti magonjwa katika ngazi ya jamii, lakini pia hii Afya Data ina uwezo wa wanasema kupitia zile taarifa na inaweza kaanza kutoa ushauri wa vitu gani ambavyo vinatokea katika jamii. Mtu anaweza akakusanya hizi taarifa akaambatanisha picha, kama kuna kitu chochote anachokiona kinaweza kikapigwa picha, atapiga, ataambatanisha. Au kuna kitu tunaita GPS location, anwani ya eneo husika ambalo tukio limetokea, na akaweza kutoa hiyo ripoti. Na hii inakuja kusaidia wakati wa wataalamu wanapozipata hizi taarifa, na tunasema kuzichakata zile taarifa ili kuweza kuelewa vizuri kitu gani kimetokea eneo gani. Kwa mfano naweza nikakuonyesha hizi taarifa zikifika zina uwezo, tulivyosema kwamba nachukua GPS location, kwa hiyo inaweza ikaonyesha exact ili tukio limetokea wapi, na yule mtaalamu akiweza kuingia anaweza akibonyeza kwenye ile point itamuonyesha hii taarifa imetoka wapi, nani ametuma, kama kuna taarifa za ziada atazihitaji, anaweza akampigia huyu mtu namba ya simu.
Na ukanda wa Afrika Mashariki.
Naam, hii ndiyo SUA. Huu ndio uwekezaji mkubwa, na hapa tumekupa kwa uchache tu kuona namna serikali ilipojifunga mkaja kupitia Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kuhakikisha nchi inapata wataalamu waliobobea na waliojifunza katika mazingira ya kisasa kabisa. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, mpaka wakati mwingine.